Ndugu viongozi wa vyama vya michezo, kwa namna ya pekee nitumie fursa hii kuendelea kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi na nia yake ya dhati kabisa alionayo ya kuimarisha sekta ya michezo hapa nchini. Sote tumeshuhudia kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya. Kimsingi, Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa sekta ya utamaduni, sanaa na michezo zinapewa uzito unaostahili, ambapo katika kipindi hiki ameweza kuongeza bajeti katika utekelezaji wa kazi za michezo, kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya michezo na kuupa chanzo madhubuti cha fedha na kuwa mstari wa mbele kuhamasisha timu zetu zinaposhiriki katika mashindano ya taifa. Na mimi nimekuwa nikisema kwamba hata kitendo cha kuwa na wizara maalum inayosimamia masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, hii inaonyesha dhamira ya dhati kabisa ya serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba hii ni sekta muhimu. Nchi nyingine masuala ya utamaduni, sanaa na michezo unakuta ni idara tu ziko chini ya wizara fulani, lakini sisi tumepewa wizara maalum. Hiyo tu haitoshi, ukienda katika kila mkoa tuna afisa specific wa michezo anaingia kwenye secretariat ya mkoa, regional secretariat. Huyo ni specific wa michezo. Ukienda katika kila wilaya tunapaswa kuwa na afisa specific wa michezo na utamaduni na sanaa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani shughuli tunazozifanya sisi hizi za michezo zina umuhimu na zina maslahi makubwa sana kwa taifa letu. Na kadiri tunavyozidi kwenda, tunaona kabisa masuala ya michezo yanapewa kipaumbele. Hivi karibuni, jana nilikuwa nasema pale, tulikuwa na kamati ya Olympic wakati wanasaini mkataba wa Twende Olympic, ubalozi wa Ufaransa wana project ya 1.6 billion, ndio ile spirit ya kushirikisha private sector. Nimesema kwamba wakati wa Uviko 19 kila mtu alikuwa anamkumbusha mwenzake mazoezi, mazoezi. Kumbe mazoezi ni dawa. Kwa hiyo vyama vya michezo, mashirikisho ni maeneo ambayo ni muhimu sana sana kwa maslahi ya nchi yetu. Watanzania milioni 61 kwa mujibu wa idadi ya watu wanasubiri nyinyi mlioko hapa ndani leo mseme kitu, mtoe miongozo, muelekeze kuhusu utaratibu. Maana nyinyi ndio vyama vyenyewe, nyinyi ndio mashirikisho yenyewe. Kwa hiyo huko nje kote wanatusubiri hapa mseme neno. Leo nimeona katika introduction vyama mbalimbali, yani we taja tu mchezo fulani, tayari kuna chama chake, tayari kuna mashirikisho. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa wa kuchangamka, tuwe na shughuli mbalimbali, tusiwe na chama au shirikisho lakini hatuna events, activities, matukio, hatukutani. Na namna gani tunakutana sasa? Tumeshaambiwa hata masuala ya bajeti sio changamoto, kwa sababu wamekuja wataalamu wa namna gani ya kushirikisha private sector. Na nimshukuru Katibu Mkuu pia, kama wizara tunayo mikakati kabambe kabisa ambayo nami kwa upande wangu tumeshaelekezana baada ya bajeti pale bungeni, tulikumbushana kushirikisha private sector. Na private sector kimsingi tumekuwa nayo siku zote. Tukichukulia mfano wa vilabu vya Simba na Yanga vinaendeshwa na private sector. Tukichukulia mfano Azam, tunamshukuru yeye ameweka channel maalum ya sports, kuna Azam Complex. Hasa hawa private sector, kwa mfano NBC Premier League inakuwa supported na mashirika, taasisi za kifedha. Hasa huko ndiko ambako tunatakiwa twende. Na pale bungeni ulitolewa ushauri mzuri kabisa na wenyewe tunaendelea kuufanyia kazi. Tukaambiwa kampuni yoyote inayotaka kufanya masuala ya sport betting lazima watuambie wana support timu gani, Mchezo gani, ndipo sasa wapate leseni. Hiyo yote ndio spirit ya private sector. Kwa hiyo leo nyinyi viongozi wa vyama na mashirikisho, najua baada ya kumaliza kikao hiki muhimu kabisa, na nimpongeze sana chairman wa bodi yetu ya BMT na CEO wake Neema, najua sasa hapa tumekumbushana, tumeamshana. Wataalamu wanakuambia unajua wakati mwingine ukienda betri inakuwa low. Leo tumeweza habari ndio hiyo ya michezo. Kwa hiyo tukitoka hapa tukakutane na timu zetu na kamati zetu, mambo ni kazi kazi. Tunataka tuone ma event ya kutosha. Nilikuwa nasimulia jana juzi kwamba leo hii angalia wachezaji wale wa michezo yetu jinsi ambavyo wanafanya vizuri. Unakuta mchezaji wa timu moja ya mpira akienda timu nyingine, dau linalopita hapo. Hata Tanzania kwa Tanzania tu, akitoka timu hii huyu anakuambia nataka nipe kiasi fulani timu ipate hivi. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo lazima tulipe makini, na niendelee kushukuru sana serikali ya Dr. Samia. Tumeanza kuboresha mitaala. Pale kwenye lile neno utaalamishaji, tumesema sasa mitaala yetu iwe na somo la amali, sanaa na michezo kama somo proper, kama mtu anavyosoma history, geography, na liweze kuwa na mitihani ya kitaifa, very professional. Kwa hiyo tumeshatoa maoni kwenye jinsi ya kuboresha mitaala yetu. Michezo, kuna vijana wetu wana vipaji vizuri sana na wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo huko ndiko kimsingi ambako tunakwenda.